Thank you very much, Governor. Mimi nilikuwa na sana, najua nimeleta rambirambi zangu, lakini kidogo pale karibu nichelewe kufika hapa, nikiambia kijana mdogo Malala ya kwamba nimekuwa katibu mkuu kwa muda mrefu sana wa vyama vya wafanyikazi, na yeye ni katibu mkuu wa chama kinachotawala cha UDA. Siri nimemwambia asonge kwangu nimwambie. Asiposonge kwangu nimwambie, mimi ndio nilifanya yeye eta na wako na toka hapa. Mimi Savula nikafanya Savula deputy governor wa huyu. I negotiated na huyu, kamwambia usiende kwa hii utapata. Sasa nawaambia mambo ya Kakamega nimemaliza. Don't waste time kama huna logistic, kama huna nini. Pole sana kijana yangu Renson kumpoteza mama. Mama mimi namshinda tu na miaka 2. Yeye ni mtu wa rika yangu. Na ndio kwa kila siku mnasikia wengine wakikuja nawaambia nyamazeni, nilienda danzini na mama zenu. Mnipe heshima. Mama, umepoteza mtu wa maana. Huyu wakili Shitama nilijulishwa kwake na marehemu Walter Otieno, mtoto wa Magoti, ambaye baba yake alikuwa gavana wetu wa Kakamega, na akatufanyia kazi mzuri sana kama wakili. Sikujua kutokea kwake tutapata pia kijana mzuri kama wewe, kijana clean, committed to your work and an upright person. Na uendelee hivyo, the age is on your side, utaenda mbali. Mimi nataka kumshukuru sana sana Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Moses Wetangula, and we recognize you as our leaders. There is no vacuum of leadership in this region. Sisi ni watu milioni 10 na ni lazima tujiangalie na tuwe pamoja, na pia hatuwezi kuzuia wengine ambao wana opinion tofauti, kwa ajili Mbaluya kwa kawaida ni mtu wa demokrasia. Mimi najua sana pahali tunaenda na pahali tunatoka. Sisi tulikuwa na Wajackoyah katika Azimio, lakini kwa ajili tulikosa strategy na logistics tulipoteza, and we must accept that. Na mkishapoteza mnaunga wale waliopata, sio kwamba wewe ndio, because of unity of the country, and Kenya is bigger than any of us. Na sisi tunaunga hii serikali mkono, na si kuunga tu kwa maneno, kuunga kwa kuchora. Mkitaka kusaidia William Samoei Ruto ni lazima muwe watu wa logistics. Pana kusema ama umwambie governor asimame hapa aseme publicly. Doesn't work like that. We know where we are going and know where we are coming from. Najaribu kumpembeleza Mheshimiwa Moses, speaker wetu, na Prime Cabinet Secretary wetu Musalia Mudavadi ya kwamba tutakuwa na Bukhungu 3. Kama wanakubali itakuwa ni tarehe 27 mwezi wa Disemba mwaka wa 2026. Ndio kali. Na hiyo yote tutakaa na hawa pamoja